Mpenzi mtazamaji wa Umilele TV, hiki ni kipindi maalum ambacho kinaruka kutokea hapa Singida katika mkutano maalum ambao umewakutanisha wachungaji, wazee wa kanisa na washiriki wengine kutoka nchi nzima ya Tanzania. Tutakuwa na mahojiano tukifanya reflection ya mkutano wa siku ya leo. Hivyo natamani wajue wageni ambao nipo nao leo studio hapa. Wataanza kujitambulisha mmoja baada ya mwingine.
Signal Mshani Male, mzee wa kanisa Lujewa SDA.
Asante.
Erasto Mwalongo, mchungaji wa mtaa Usangu.
Edwin Siame, mchungaji wa mtaa wa Iganzo.
Asante sana. Mimi ni mchungaji Benson Mwashinga wa Umilele TV. Hongereni kwanza kwa kufika katika mikutano hii.
Amen, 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 amen.
Ya, najua ilikuwa ni safari ndefu kutokea kule all the way from Mbeya mpaka hapa Singida. Nataka tufanye reflection ya mikutano hii ambayo imeanza leo. Nitakuwa na maswali machache ambayo nitawauliza. Je, ni kipi kilichokuvutia zaidi kuhusu semina hii hadi sasa? Nafahamu mmeenda katika semina nyingi. Semina hii ni kitu gani ambacho kimewavutia? Pastor Mwalongo atatusaidia katika swali hili.
Kwa kweli kuna vitu vingi, lakini nieleze tu vichache vichache tu. Labda cha kwanza ni namna ambavyo tumefaulu kukutana na wachungaji, watumishi, wazee wa makanisa kutoka karibu kila kona ya Tanzania, jambo ambalo kwangu mimi limekuwa ni mara ya kwanza kukutana na wachungaji kila kona ya Tanzania. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili ni namna ambavyo wamepangilia wale wakufunzi, namna walivyopangilia mafundisho yao kwa njia ya vitendo, lakini Biblia ile ile ambayo tumekuwa tukijifunza siku zote, namna ambavyo maarifa yamekuwa yakidukuliwa, yakichukuliwa kwenye maandiko matakatifu na kuyaweka kwenye vitendo, mafundisho kwa njia ya vitendo. Hii imenipatia changamoto kubwa. Kumbe kwa namna fulani tunaweza tukapeleka mafundisho haya kwa namna fulani kwenye mitaa yetu, makanisa yetu, na watu wakayaelewa zaidi kwa njia ya vitendo zaidi, wakati ni maandiko na Biblia ile ile.
Asante sana mchungaji. Ndugu mtazamaji, tunaendelea na nitamuuliza mchungaji Siame, je, umeweza kujifunza kitu chochote ambacho umekuwa ukikitafuta au ukifikiria sana kabla ya semina hii?
Ya, ni kweli katika mikutano hii namshukuru Mungu sana kupata fursa ya kuweza kufika hapa, na jambo kubwa ambalo nimeweza kujifunza hapa ni swala la uamsho na matengenezo, swala ambalo kwa kweli tumekuwa tukilisoma katika vitabu, lakini sasa linakuja dhahiri kabisa kwamba tunahitaji kufanya uamsho na matengenezo. Kwa hiyo ile nguvu ya Eliya ambayo zamani tulikuwa tukisikia, sasa leo tunajaribu kuambukizwa hapa ili kwamba tuende katika mitaa na sisi tukafanye vizuri. Leo hii tunashuhudia makanisa ambayo kwa kweli wakati fulani inakuwa changamoto kubwa. Tunafanya mikutano mikubwa, tunatumia fedha nyingi, lakini tunaongoa kidogo. Lakini katika mikutano hii kitu ambacho nimekiona hapa ni kwamba kumbe tunahitaji kuwa na Bwana. Tukiwa na Bwana tunaweza tukahubiri kidogo tukapata mavuno mengi sana.
Amen, amen, amen.
Asante sana.
Asante sana. Tunatakiwa kuwa na Bwana ili tuweze kupata mavuno mengi. Nitaenda kwake mzee wa kanisa. Je, unafikiri semina hii inakidhi matarajio yako hadi sasa? Ndio, ni siku ya kwanza. Je, umeanza kuona kwamba inakidhi matarajio yako ya kuhudhuria semina hizi?
Asante sana, nashukuru sana. Mpaka sasa tunaendelea kubarikiwa katika kanisa hili la Kibaoni Singida. Tumeona mambo mengi na ninaona kwamba mpaka kuondoka kwangu nitakuwa nimefaidi mambo mengi zaidi, kwa sababu ni mambo mengi ambayo wakufunzi wamekuwa wakiendelea kuyafundisha hapa na tunabarikiwa zaidi, hususan katika ujumbe unaosema kurejea madhabahuni. Tumeona namna ambavyo madhabahu zetu zimekuwa ni zile ambazo hazimtukuzi Mungu. Kwa hiyo sisi na familia zetu na watoto wetu tunatakiwa kurejea madhabahuni.
Asante sana. Pastor Mwalongo, nitakuwa na swali kwako. Ni vipi semina hizi zimekuathiri wewe mwenyewe binafsi? Yaani kuna impact gani kwako mwenyewe iliyotokea mara baada ya kusikiliza siku hii ya kwanza kabisa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nimeshapata changamoto kadhaa kutokana na mafundisho na semina hizi. Kwanza nimepata pia changamoto ya pekee kwamba huenda Katika familia yangu mimi mwenyewe kama kiongozi, nikianza na mimi mwenyewe kama kiongozi wa familia yangu, huenda madhabahu ilishakufa. Ameweka mfano, ametuletea yule mtumishi mmoja, ametupatia mchangamoto ya pekee. Kwamba tumeona pia katika mafundisho kwa vitendo hapa, tumeona kulikuwa na familia moja, ameweka mfano kwamba familia moja inajaribu kufanya ibada, mama anaonekana ndiye ambaye anaendesha ibada, baba anasinzia, watoto wanachati, na wakati fulani msisitizo na wa ibada hakuna. Na hayo ndiyo ambayo tunashuhudia kama kiongozi ndani ya familia, lakini kama kiongozi ndani ya kanisa. Hiyo imekuwa ni changamoto ambayo nimeona pia, kumbe ni kweli ndivyo tulivyo, tunahitaji kurudi madhabahuni.
Asante sana, asante sana mtazamaji, hii ni Umilele TV na hapa tupo Singida, mahali mkutano mkubwa sana wa uamsho na matengenezo ambao unaenda kwa jina la kurejea madhabahuni unapofanyika. Nitarudi kwako Siame, Pastor Siame. Je, kati ya mada ambazo zimefundishwa leo kuna mada au sehemu fulani ya semina ambayo imekuwa ya changamoto kwako hadi sasa? Yaani kuna mada fulani imekuwa ina changamoto kwako hadi sasa?
Ni sahihi katika mada ambazo zimefundishwa leo. Moja ya wasilisho ambalo limetolewa na mchungaji hasa namna ya kuweza kuomba. Ameeleza hatua nne za namna tunavyotakiwa kuweza kuomba. Sasa unaona kabisa kwamba ameeleza hatua ya kwanza kwamba tunahitaji kumsifu Mungu jinsi alivyo. Lakini pia namba mbili tunahitaji kumsifu Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea mimi. Namba tatu anasema kwamba tunahitaji kuungama dhambi, na namba nne kuomba Roho Mtakatifu. Kimsingi imekuwa ni changamoto kubwa. Nimekuwa nikiomba sana, lakini katika mtiririko huu kwa kweli imenipa challenge kwamba sasa naenda kufungua ukurasa mpya namna ya kuweza kuomba.
Asante. Kwako mzee wa kanisa, hebu tuambie kwa semina ya leo ambayo tumejifunza, ni nini ambacho umekipata unadhani utaweza kukitumia kwenye maisha kama Mkristo?
Asante sana. Mimi binafsi naona nina jambo la kubadilika katika maisha yangu, hususan katika mfano mzuri ulioendeshwa hapa, jinsi ya namna tunavyotakiwa kufanya ibada kama Wakristo, lakini baba wa familia ambavyo natakiwa kuwa kiongozi katika familia yako katika kuendesha ibada. Kwa hiyo hilo nimeweza kujifunza, lakini pia ambavyo tunapaswa kuomba Roho Mtakatifu aweze kumwagwa kwetu kwa wingi kama siku ile ya wanafunzi, siku za Pentekoste, ambapo Roho Mtakatifu alimwagika kwa wingi na watu waliweza kuamini. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huyo hata leo pia tukiamua kuishi maisha matakatifu anaweza pia kumwagika kwa wingi na watu wakamwamini Yesu Kristo.
Asante sana, asante sana. Pastor Mwalongo, namna semina zilivyofanyika, umeeleza vizuri namna mlivyofaidika. Je, unafikiri kuna kitu fulani kingefanywa tofauti semina hizi ingefanikiwa zaidi? Kama una maoni?
Ninachelea kusema kwamba huenda kama idadi ya wajumbe huenda kama ni ndogo hivi ukilinganisha na uthamani wa kitu chenye ningetamani kama pengine hata kungekuwa na wito mwingine wa zaidi, labda waje wazee wa kanisa wengi kabisa. Hiyo mikutano ni ya thamani mno kwa kweli. Ninaona kama pengine kungetolewa wito, au kama hiyo haiwezekani, basi hata makanisa ya jirani ya mitaa ya jirani wangekuja wazee wa kanisa wengi wa kutosha, kitu cha namna hiyo, kwa sababu ya uthamani ninaoona wa semina hizi. Yeah, asante sana.
Okay. Asante sana. Tunakaribia mwishoni, hatuna muda mrefu hapa, na natamani nisikie kila mtu aseme anaonaje mara baada ya semina hizi. Kama siku ya kwanza leo ni hivi, zikiendelea hivi mpaka mwisho, anaonaje kanisa la Tanzania mara baada ya hapa? Tutaanza na mchungaji wangu Siame, lakini vile utatoa na wito wako mara baada ya kujibu hilo swali.
Ya kimsingi kwa matokeo ya semina hii, kanisa la Tanzania kwa kesho ijayo naona uamsho wa pekee sana. Kanisa sasa linakwenda Pamoja na maarifa ambayo tunayo, lakini kinachokosekana ni ile nguvu, kama ambavyo tumekumbushwa fungu la Matendo 1:8, mtapokea ile nguvu. Sasa ninaona kabisa kwamba kila mtaa na kila kanisa na kila conference sasa ile nguvu inakwenda kutendeka na tutashuhudia matokeo makubwa zaidi.
Asante sana, asante sana. Pastor, wewe unasemaje? Unalionaje kanisa mara baada ya hizi semina? Leo ni siku ya kwanza, lakini tumeona matokeo makubwa kama mlivyosema. Unalionaje kanisa kwa maneno machache kabisa?
Elia alitengeneza akaitoa wito mawe 12. Mawe 12 yakiwakilishwa na familia ambazo zinaunda baba, kina baba, kina mama, watoto pamoja na watoto. Naam. Sasa katika msisitizo huu tumesisitizwa kwamba familia, yale magrupu manne, kina mama, kina baba, watoto pamoja na wote hao washiriki katika ibada, mawe 12. Sasa tunaondoka na moto huu kwamba mawe 12 kwenye ibada ambayo inajenga madhabahu inayotosha mawe 12. Kwa hiyo naona kanisa linaenda kulipuka na kulindima.
Asante sana. Mzee wa kanisa, najua umesikia swali. Hebu tuambie unalionaje kanisa? Sasa wewe angalia katika mtazamo kama mzee wa kanisa, awali nimeongea nao ni wachungaji.
Binafsi kama mzee wa kanisa ninaona kanisa la Tanzania linaenda kukua sana, na tunaenda kuona Roho wa Mungu akimwagika, Roho Mtakatifu akimwagika kwa wingi na kazi ya Injili ikienda kusonga mbele. Na wito wangu sasa kwa wale waliobaki huko makanisani, wazee wa kanisa na viongozi wengine wawe tayari kwa ajili ya kupokea ama kuambukizwa kile kilichojiri katika mikutano hii.
Asante sana mtazamaji ambaye amekuwa kutufuatilia. Tutakuwa tukiendelea kupata reflection za mikutano hii kila siku. Endelea kubaki na sisi. Mimi ni mchungaji Benson Mwashinga, nimekuwa na mchungaji Siame, lakini vile vile nimekuwa na mchungaji Mwalongo na nimekuwa na mzee wa kanisa Signali kutokea kule, anatokea kanisa la Lujewa, anatokea mtaa wa Usangu, lakini vile anatokea mtaa wa Iganzo. Sisi sote tunatokea katika lile jimbo la Southern Highland Conference, na hii ni Umilele TV. Endelea kufuatilia. Neno moja umwage mtazamaji.
Ni kutakia baraka za Bwana kwa namna pekee sana kwamba sasa tunahitaji kwenda kwa roho na si katika mwili zaidi.
Asante sana. Neno moja mawili.
Turejee madhabahuni, ibada zilizopotea, zilizokosa ladha.
Asante sana mzee wa kanisa.
Tuendelee kukua katika neno la Mungu na familia zetu.
Asante sana. Hii ni Umilele TV na mimi ni Benson Mwashinga. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.